إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، إنها وصية الله تبارك وتعالى للأولين والآخرين، كما قال الله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وكذلك كانت التقوى وصية رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، كما في حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه وأرضاه. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo mnaihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza kabisa katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika huo ndiyo wasia wake Allah jalla wa ala kwa mwanzo na wa mwisho, kama alivyoyasema hayo katika maneno yake matukufu: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kwa hakika tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi, na nyinyi pia tumekuhusieni ya kwamba mumche Allah. Kadhalika taqwa ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa umma wake, kama ilivyo katika hadithi ya Irbad bin Sariya, hadithi ambayo wamesimulia kwa kusema: wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam maw'izatan wajilat minha alqulub wa gharafat minha aluyun Qulna kaannaha maw'izatu muwaddi'in awsina, qala usikum bitaqwa Allahi was-sam'i wat-ta'a. Amesimulia Irbad bin Sariya ya kwamba Mtume alituwaidhi sisi mawaidha ambayo yalibubujua machozi macho na yalishtua nyoyo. Tukamwambia Mtume kana kwamba ni mawaidha ya mtu mwenye kuaga, tuusie basi. Akasema Mtume, ninakuhusieni kumcha Allah na kuwa wasikivu na watiifu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi na akaumba ulimwengu huu, dunia hii, na akaijalia dunia hii mambo kadhaa ya kuwajaribu waja wake katika ulimwengu huu na kuangalia ni yupi kati ya waja wake watakaomtii yeye, watakaokuwa na amali njema. Hivyo basi dunia ni uwanja wa majaribio, na wajaribiwa ni sisi, ni mimi na wewe. Allahu Jalla wa Ala ametueleza waziwazi katika kitabu chake madhumuni ya sisi kutuumba na kutuweka katika dunia hii ni sisi kumwabudu yeye tu. Akayasema hayo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na wanadamu ila kwa kuniabudu mimi tu. Hilo ndilo lengo kuu ambalo anapaswa mwanadamu kuwekwa kwake katika dunia hii ashughulike na hilo. Mawazo yake, fikra zake, akili yake, mbio zake zote katika dunia hii ni kushughulika na hilo, kwa sababu ndilo lengo ambalo kwalo dunia imeumbwa. Kwa hilo vitabu vimeshushwa, kwa hilo manabii wameletwa, kwa hilo pepo imeandaliwa, na kwa hilo moto umeandaliwa. Atakayefanya vizuri atakwenda pahala pazuri, na atakayefanya vibaya atakwenda pahala pabaya. Duniani hapa tukawekwa na Allahu Jalla wa Ala, akatwambia katika Suratul Hadid katika aya nambari 20, yakulu Allahu Jalla wa Ala, anasema Allah Jalla wa Ala, wa'lamu, najueni, wa'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun, najueni ninyi wanadamu na majini ya kwamba maisha ya dunia, yani dunia ilivyo, namna Allahu Jalla wa Ala alivyoiumba, wa'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun, jueni ya kwamba maisha ya dunia ni mchezo, wa lahwun, na ni pumbao, wazinatun, na ni pambo, wa tafakhurun bainakum, mambo ya dunia yalivyo, maisha ya dunia yalivyo ni kujifakharisha kati yenu, watakathurun, na kushindana, fil amwali wal auladi, katika mali na watoto. Mfano wake mambo yalivyo, Allahu Jalla wa Ala anasema kamathali ghaithi. Huu ni mfano sasa Allahu Jalla wa Ala anatupigia ili tuyaelewe vizuri maisha haya ya dunia ambayo sisi tunaishi, tusije tukadanganyika. Allahu Jalla wa Ala anasema kamathali ghaithi, mfano wa maisha haya ya dunia ni kama mfano wa mvua. A'jaba al-kuffara nabatuhu, kama mfano wa mvua ambayo yawapendezesha wakulima mazao yake. Mkulima mfano huu anauelewa vizuri mno. Mkulima kinachomfurahisha katika maisha ya dunia ni mvua.
Mfano wa maisha ya dunia ni kama mvua tu, aajaba al-kuffara nabatuhu, mvua ambayo imewapendezesha wakulima mazao yake, mimea yake, thumma yahiju. Lakini pamoja na mkulima kupenda na kufurahika na mazao yake, yanakuwaje yale mazao, inakuwaje ile mimea yake? Thumma yahiju, baada ya kuwa green kabisa, kijani kibichi na matunda mazuri ambayo wanayaona, baadaye yahiju, yananyauka. Fatarahu musfarra, utayaona yale yaliyokuwa kijani kibichi green kabisa, musfarra, yamekuwa sasa ni ya manjano. Thumma yakunu hutama, kisha baadaye yanakuwa mabua tu, mapepe tu. Ndio uhai huu wa dunia, na huu ni mfano Allah umeupiga, na hivi ndivyo sisi tulivyo. Wallahi, tumekuja tukiwa watoto wachanga kabisa, kisha tukawa vijana, kila mmoja akawa ni shabun fi zaharati al-umr, anapendeza kabisa, na baada ya muda mambo yanabadilika, mvi, ngozi inakunjana, baadaye mambo yanapokwenda katika ulimwengu mpaka anaona sasa haioni siku ambayo inamfurahisha mwanadamu. Kila siku kwake yeye ni chungu, mara leo nyonga, mara mgongo, mara presha, mara hichi, mara kile, mara yuko kitandani kwa miaka. Ndivyo ilivyo, kama ilivyo mfano wa mvua ilivyompendezesha mkulima. Kisha Allahu jalla wa ala anasema wa fil akhirati adhabun shadid, na akhira kuna adhabu kali mno, wa maghfiratun, na kuna msamaha min Allah, unaotoka kwa Allah, wa ridwanun, na kuna ridhaa za Allah tabaraka wa taala kwa wale watakaofanya vizuri katika maisha haya ya dunia, wakamridhisha Mola wao Allah jalla wa ala. Na vile vile wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun, kuna adhabu kali kwa watakaofanya vibaya na kuna msamaha na radhi za Allah kwa watakaofanya vizuri. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Na anamalizia aya hiyo Allah kwa kusema, na hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye udanganyifu ndani yake. Utadanganyika mwanadamu kidogo tu, maisha mafupi mno, 60, 70, 80, umekwenda 100, hujiwezi. Haya ni maisha mafupi mno kwa mukabala wa maisha ya akhira. Ukidanganyika hapa mwanadamu, ukighururika hapa mwanadamu, ikakudanganya dunia, ukawacha kumtii Mola wako kwa sababu ya mambo ya kidunia, wallahi akhira yatakuwa ni majuto makubwa mno. Yaqulu al-allamatu Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di rahimahullah ta'ala fi tafsirihi Taysir al-Karim ar-Rahman, anasema mwanachuoni Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di katika tafsiri yake inayoitwa Taysir al-Karim ar-Rahman, akiwa anaifasiri aya hii nambari 20 katika suratul Hadid, anasema Sheikh, yukhbiru ta'ala an haqiqati dunya. Kwenye aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari, anatupasha sisi habari an haqiqati dunya, kuhusiana na uhakika wa dunia namna ilivyo, wama hiya alaihi, na mambo ambayo dunia iko nayo, mambo ambayo dunia iko juu ya mambo hayo. Wayubayinu ghayataha, na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hiyo anabainisha lengo la dunia, wa ghayata ahliha, na Allahu jalla wa ala anabainisha kwenye aya hiyo lengo la watu wa dunia, biannaha la'ibun, kwamba dunia ni mchezo tu, wa lahun, dunia ni pumbao tu la moyo, talabu biha alabdanu. Anasema al-Allama Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di, katika dunia talabu biha alabdanu, viwiliwili vitacheza.
Watalhu biha alqulub, na baadaye nyoyo zitapumbazika, kama namna mambo yalivyo hivi sasa. Pako pahala mwanadamu anacheza yeye mwenyewe, kwa mfano iwe ni football, na kuna pahala pengine sasa moyo wake wapumbazika, akakucheza yeye mwenyewe, anatafuta screen. Sasa wakati tulionao ni wakati wa World Cup, ana dakika alizopoteza yeye mwenyewe katika mchezo huo zaidi pengine ya saa zima, ana dakika 60 au 90. Kisha baada ya hapo sasa kuna zile za kwenda kuangalia World Cup 90 nyingine. Kwanza kapumbazika yeye mwenyewe, talabu biha alabdanu, kwenye dunia vyacheza kwanza viwiliwili, watalhu biha alqulub, na baadaye zapumbazika nyoyo namna kama hiyo. Anasema shekhe, wa hadha misdaquhu ma huwa mawjudu, jambo hili ukweli wake ndilo jambo ambalo lipo katika ulimwengu, wa waqi'un, na ni hali halisi ambayo ipo, min abnai dunya, katika watoto wa dunia, ndiyo sisi. Na hivi ndivyo tunavyopumbazika, na muda wetu mwingi unakwenda katika lahun wa laibun, pumbao na michezo. Ama mtu atacheza, akimaliza ana masaa mengine ya kwenye television, ama kuna World Cup au kuna movie au kuna tamthilia au kuna game au kuna mambo mengine chungu mzima. Mimi na wewe tukijitathmini umri wetu, namna tunavyoupoteza katika mambo ya michezo na katika mambo ya lahu, pumbao la kidunia, mambo ya movie hayo kila siku yanakula masaa katika umri wa mtu, na mambo ya football hayo kila siku yanakula masaa katika umri wa mtu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hakuna kikao ambacho mtu atakijutia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kile kikao ambacho amekikaa na ndani yake ikawa hakutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho kikao atakijutia. Majuto makubwa mno. Ndugu zangu Waislamu, tunapumbazika na tunapoteza muda katika mambo ya kidunia ambayo hayana faida yoyote kwetu sisi katika maisha yetu. Fa innaka tajiduhum, anasema al-Allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di akiwa anaifasiri aya hiyo, anasema utawakuta watu wa dunia, fa innaka tajiduhum, utawakuta watu wanaoshughulika na dunia, qad qata'u awqata a'marihim, wamekata nyakati za umri wao, wamezikata nyakati hizo billahu wallab, kwa upumbavu tu na kwa michezo tu, bilahwi qulub, kwa pumbao la nyoyo. Na hivi ndivyo wakati wetu mwingi unavyokatika sisi, mipirani, katika movie, vijiweni, maskani, bila ya faida yoyote. Na haya mambo alituma Mtume kutuonya. Wakati mdogo, wakati ndio uhai, time yako ndio uhai. Ukisema na kwenda kupoteza time kijiweni, unaharibu uhai wako, unaharibu chance yako. Wallahi, tunakokwenda mbele kuna vizingiti vizito. Mshairi anasema, ama wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama ghafalu wa namu. Wallahi na apa, wangelikuwa viumbe wanajua kwa jambo gani hasa wameumbiwa, wameumbwa kwa nini, lama ghafalu wa namu, wangelilijua hilo wasingelighafilika wala wasingelilala. Laqad khuliqu, wameumbwa watu hawa, lima law absarat uyunu qulubihim, wameumbwa kwa mambo ambayo lau pazia lingelifunuliwa macho ya nyoyo zao yangeliona, tahu wahamu, wallahi wangelichanganyikiwa na wangelivurugikiwa akili zao. Mamatun, kuna kifo mbele yao, thumma qabrun, kisha kuna kaburi na lina mambo mazito, wa mahsharun wa hashrun, na kuna kufufuliwa yaumul qiyama na kukusanywa pamoja, wa tawbikhun, na kuna masimango mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahwalu idham, na kuna vishindo vikubwa mno. Haya sisi tumeghafilika nayo, tumeshughulika na ngoma tunayopigiwa na wazungu huko, hiyo imetushughulisha, inatupotezea masaa, Inatupotezea faraid. Akiona mtu kuna mechi aipendayo au kuna final au kuna timu aipendayo, basi atachelewesha hadi swala, jamaa zitampita, na swala anaweza ikaiswali nje ya wakati wake kwa sababu ya mpira. Sababu ya mpira. Zina nini nyoyo za Waislamu na upuuzi wa mambo usiowatilia faida hata kidogo akhira, bali ni majuto. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume, anasema sahaba huyu, ma nadimtu ala shay'in, mimi sijapata kujuta juu ya jambo lolote, kanadami, kuliko majuto yangu ambayo naijutia siku ambayo gharabat shamsuhu, jua lake limezama, siku imepita manake, na kasafihi ajali, ajali yangu imepungua, wala yazid fihi amali, nikiangalia siku hiyo amali zangu hazijazidi. Hakuna majuto kama hayo. Niko the same kama nilivyokuwa jana, kama nilivyokuwa juzi. Ikinipita siku ya namna kama hiyo ambayo sikuongeza elimu, nimekuwa amali zangu za leo ni kama za jana, hakuna kitu ninachokijutia kuliko siku hiyo. Nasalu Allah tawfiqa wa thabata. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din. Ayuha al-ahibba, ndugu zangu Waislamu, anaendelea kusema al-Allama Abdurrahman bin Nasir bin Saadi, watu hao walioshughulika na dunia, watu wa dunia, tajiduhum qad aqta'u awqata a'marihim, utawakuta watu hao wamekata, wamepoteza nyakati za umri wao, bilahwi alqulub, kwa pumbazo la nyoyo tu basi, za pumbazika nyoyo zao tu basi, walghaflati an dhikrillah, na kwa upande wa pili wako katika mghafiliko mkubwa, wameghafilika na dhikri ya Allah, wa amma amamahum, wameghafilika na mambo yaliyo mbele yao, min alwaadi, katika ahadi nzuri nzuri alizozipromise, alizoziahidi Allahu jalla wa ala. Kwake kuna pepo, kwake kuna hurulaini, kwake kuna mito ya asali, ya ulevi, ya maziwa. Haya yote yapo kwake Allahu jalla wa ala. Kwake kuna mambo mazuri haya ametuahidi, ametupromise, tukifanya vizuri katika dunia hii, wallahi tutakwenda kukaa pahala pazuri palipokuwa hakuna kuzeeka, hakuna kufa tena, hakuna kuua. Hizi zote ni ahadi ambazo Allahu jalla wa ala amekuahidi wewe na mimi. Lakini mbona tuna mughafala mkubwa? Unadhani utazipata hizi kwa kuua muda na masaa kwa kuangalia World Cup? Huko hakukupiti hata mechi moja, mapema ushafika, na hata miayo hupigi wala huchoki wala hulalamiki, kama imamu anavyovuta sura kidogo katika sala. Huko wewe hulalamiki, huko wewe unafurahi, moyo wako uko wazi kabisa. Tumeghafilika na ahadi za Allahu jalla wa ala alizotupa. Watu wenye kushughulikia dunia wameghafilika na hayo, pia wameghafilika na waid, makemeo ya Allahu jalla wa ala. Watarahum, utawaona watu hao, qad ittakhadhu dinahum la'iban, wameifanya dini yao ni mchezo, mchezo ndio dini yao, walahwan, na pumbao, game, movie, tamthilia na mambo ya namna kama haya, wamefanya hao ndio dini yao. Bikhilafi ahli al-yaqظa, ni kinyume kabisa na watu walioamka. Hawa manake wamelala, wameghafilika, wako usingizini, kinyume na watu walioamka. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, inna lillahi ibadun futana, Allah subhanahu wa ta'ala anao waja watambuzi, wako macho, wameamka. Inna lillahi ibadun futana, Allah anao waja watambuzi. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameitaliki dunia, wameipatalaka dunia. Wa khafu alfitana, wameogopa fitna zilizokuwemo katika dunia. Nadharu fiha, wametizama katika dunia wakaiangalia. Falamma alimu, wakati walipojua, annaha laysat liayyin watana, kwamba dunia kumbe si pahala pa mtu aliye hai, ndiyo pahala pa watan. Amefika hapo katulia, Ja'aluha lujjatan, wakaifanya dunia ni kama wimbi la bahari tu. Wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, wakazifanya amali njema ndiyo majahazi ya kukata katika mawimbi hayo. Ndugu yangu Muislamu, kwa hakika tuko katika mtihani mkubwa wa kughafilika. Dunia hivi sasa imekunjuliwa, mambo yote tunasema yako kiganjani. Janga, ngoma inapigwa huko, wanademka Waislamu katika miji yao, mambo yasiyo na faida yoyote. Dunia imekunjuliwa. Na haya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi aliyesema mapema kabisa katika hadithi ambayo rawahu al-Imam al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari an Amr bin Auf al-Muzani. Mtume kasema siku moja, wallahi mal faqra akhsha alaykum, wallahi mimi siogopi ufakiri kwa nyinyi, nataka nyote muwe mafakiri, hainishughulishi. Wallahi mal faqra akhsha alaykum, wallahi mimi siogopi ufakiri kwenu nyinyi, walakin akhsha an tubsata alaykum ad-dunya. Mtume nasema nachokiogopa mimi kwenu nyinyi, an tubsata alaykum ad-dunya, ni kuja kukunjuliwa nyinyi dunia. Hili naliogopa. Kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokunjuliwa dunia kwa watu waliokuwa kabla yenu nyinyi. Fatuhlikakum, katika riwaya moja. Katika riwaya nyingine Mtume akasema fatulhikum, itakushughulishani dunia kama alhatuhum, kama ilivyowashughulisha wao. Au katika riwaya ya mwanzo fatuhlikakum, naogopa kuja kukunjuliwa kwenu nyinyi dunia kama ilivyokunjuliwa kwa wenzenu waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha kama tanafasuha, ikikunjuliwa dunia kwenu nyinyi kama walivyokunjuliwa waliokuwa kabla yenu, mtashindana nyinyi katika dunia hiyo kama walivyoshindana waliokuwa kabla yenu. Fatuhlikakum, dunia itakuangamizani kama ahlakatuhum, kama ilivyowaangamiza wao. Ndugu zangu Waislamu, ni msiba mkubwa kumuona kijana wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu kashughulika eti na mpira na kombe la dunia limemshughulisha kiasi ambacho anaolewa na anajua kuanzia goalkeeper, anamjua mshambulizi ni timu nzima mpaka aliyokaa benchi, sio tu wa timu moja, la, wa nchi mbalimbali, wachezaji wa nchi mbalimbali, timu zilizoingia katika kombe la dunia. Anamfahamu goalkeeper na kiasi gani kanunuliwa, anamfahamu mshambuliaji na magoli mangapi kafunga. Haelewi, hawajui kuwataja kwa mpango hata watu 10 ambao Mtume amebashiria pepo, masahaba ridwanullahi alayhi, wale 10 wale ambao Mtume kasema fulanun fil janna, fulanun fil janna, fulanun fil janna. Ukimwambia kijana wa Kiislamu, hebu wataje hawa 10 ambao Mtume amewabashiria pepo wakiwa hai: Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna. Hawa wanne makhalifa ambao Mtume amebashiria pepo akiwa hai, na sita waliobakia Sa'id wa Sa'd wa Ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddah. Muislamu hawezi kuwataja hao, anafahamu wapuuzi tu, eti kwa sababu wachezaji wa timu za mpira wamemshughulisha mpaka wale watu ambao kuwapenda wao ni dini, yeye hawajui hawa. Sikwambii wengine katika masahaba hawa famous 10 yeye hawafahamu, hafahamu hata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hafahamu, hana hata hadithi ya 40 kifuani chake. Muislamu ana majina ya makafiri tele katika moyo wake, kawahifadhi na magoli waliofunga na misimu waliocheza, wachilia mbali zile timu za kitaifa, bali hata katika timu zao mbalimbali wanachochezea. Muislamu yani upuuzi huu umemshughulisha kuliko dini yake, mpaka vipindi vya sala vinampita. Ni msiba mkubwa tulionao. Waislamu, turudini katika dini yetu. Hakuna kitu chenye thamani katika uhai wetu kuliko dini yetu, na hakuna kitu katika thamani katika dunia hii kuliko uhai wako. Dakika yako moja ni uhai wako, na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, vipi umeitumia neema hii ya uhai.
Ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa? Umetumia vipi ujana ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa? Tuna masala mengi ya kwenda kuyajibu, hutokwenda kuyavuka kwa kuangalia kombe la dunia ikawa haijakupita hata timu moja, au kucheza mabao mitaani, au makera na madrafti na upuuzi mwingine, ikawa misikiti huko katika durusi mikavu ina watu wachache, umma umeshughulika na upuuzi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arhamna innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.